wao na watu wao na wao, makao yao yanaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Kila walichokiachilia.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema.
E Baba, wewe mwema, uabudiwe Baba yangu, wewe mwema, uabudiwe Baba, wewe mwema, utukuzwe Baba, maana wewe mwema, utukuzwe Mungu wangu, wewe mwema, e Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani mtukufu
Uko katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
uliyevuma bahari wakazama risasi? E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani mtukufu?
Uko katika utakatifu, kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafadui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
E Baba, uliyevuma bahari wakazama risasi. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani mtukufu?
Utukufu katika
E Baba,
mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
uliyevuma, e Baba, wakazama risasi. Uinuliwe, hey,
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema.
inuliwe Baba, wewe mwema, uabudiwe, wewe mwema, uabudiwe Baba, wewe mwema, utukuzwe Baba, wewe mwema, uinuliwe e Baba, mwema, e Bwana, ewe mwema, utukuzwe Yesu, maana wewe mwema. Mwinue Yesu kwa mashangilio, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Umeinuliwa, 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 mwambie umeinuliwa Baba Yesu, umeinuliwa.
Umeinuliwa, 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 umeinuliwa,
Inua mikono yako, ambia umeinuliwa, inuliwa, hakuna aliye juu yako.
umeinuliwa, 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 umeinuliwa.
Oh, umeinuliwa, umeinuliwa, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, umeinuliwa, inuliwa, Mfalme wa wafalme, inuliwa, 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 umeinuliwa, Mungu wa miungu, umeinuliwa, inuliwa.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kama unaamini Yesu ameinuliwa, ongeza makofi mengine. Amen. Naomba uketi taratibu kwenye Amen. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Nina jambo moja tu nataka nifanye kwa dakika chache sana kabla hatujaenda kumleta mwalimu kwa ajili ya kipindi cha jioni ya leo. Niendelee kuomba kwanza utulivu izana na tuweze kwenda na muda. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu katika semina yetu leo tunao baraka. Mungu ametuongezea baraka tena ya watumishi wake. Wangapi huwa wanafuatilia redio Kicheko? Oh. Sasa Mungu ameturuhusu leo tunaye Mama Kicheko. Kwa hiyo kama hujamuona muda sio mrefu nitamuinua hapa awasalimie. Mungu amemtumia sana kuwa baraka. Hatuwezi kuweka mbinu zote hadharani, lakini itoshe tu kusema kwa kweli Mungu ambariki mama huyu. Ametupa mkono wa shirika. Okay, nisiongeze. Lakini niseme cha pili. Amekuja na mimi nasema ni zawadi. Wale ambao wanajua Radio Kicheko wametoa redio nzuri yenye sehemu ya memory card, yenye sehemu ya flash 5. Hebu sema 5,000. Mimi nasema ni zawadi na ni sadaka yako kwa anazo leo. Nilikuwa najaribu kumuomba isiwe leo tu, maana inawezekana kuna watu wakahitaji baada ya leo. Nashukuru Mungu kuna utaratibu utawekwa. Jina ratiba yake sio nyepesi, lakini Mungu amemruhusu leo kuwepo katikati yetu. Kwa hiyo kwa heshima kubwa sana mbele za Mungu, Mama Flich, mimi namuita Mama Kicheko, naomba nikukaribishe sana, usalimie watu wa Mungu walioko mbele yako. Karibu sana. Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya Kingereka. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipa kukanyaga kwenye hii ardhi kwa mara ya kwanza. Lakini niseme Kingereka mna upendeleo mkubwa sana. Kuna mafuta ambayo sio ya kawaida mahali hapa. Lakini nilikuwa naongea pale ofisini na mtumishi wa Mungu tumsifu, nikasema kwa kadri mnavyopokea vingi mtadaiwa vingi. Hapo hamshangilii sana, kwa sababu mnapokea vitu vingi, lazima muwe watendaji. Ndio mimi ninajua mnapokea sana, lakini asanteni sana kwa wale ambao mmeendelea kutuombea Radio Kicheko. Ninaona katika message na wale wanaopiga kwa namba zile za radio, watu wa boma ni wengi sana. Mungu awabariki. Niombe mtusamee kwa kupiga simu ambazo hazipokelewa muda mrefu, ni utaratibu wetu. Lakini ukiandika message, hakuna message hatuoni. Tunasoma na tunaomba. Amen. Ninaamini Mungu amewapa neema kwa ajili ya mtumishi wake Grace, ambaye mimi naweza kusema ni kuna lugha inatumika kwa madaktari, ni kama precious baby. Ni mtoto aliyetafutwa muda mrefu sana. Ni tuseme ni mtu anatafuta, ameolewa miaka 10, 15 hajapata mtoto, hatimaye amezaliwa. Ninajua vita iliyokuwepo katika ulimwengu wa roho mpaka Grace atokee hapa. Na ninakwambia hivi, usidondoshe hata moja kati ya yale ambayo anaachilia wa Mungu ambaye Mungu amempa kipande chake cha namna hiyo. Amen. Kila mtu ana neema yake. Sasa hiyo mwakishe mnanyonya vizuri hapo. Usidondoshe kitu. Ninasema kifungo chochote hutatoka nacho hapa tena. Chochote. Wewe kihesabie siku tu. Na ukiambie siku zako zimehesabiwa, lazima muagane na vifungo vyote.
Kwa nini? Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa usingizi wakati hapa anasukuma maombi, hamna kitu cha namna hiyo. Yaani ni vita. Si anasemaga nyinyi ni maskari, si ndio? Wanajeshi eh? Leo mtapigana vita. Mungu awabariki sana, nimefurahi sana kuja hapa. Lakini ninaomba nimtambulishe mwenzangu na kijana mwingine, mtumishi wa Mungu yuko nje pale, yuko na redio tayari. Nafikiri mnatusikia, akitamka jina mtajua ni nani.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja jamani eh? Ya, nimshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu ameshazungumza mengi. Lakini labda nichochee tu mambo machache. Wakati mwalimu anapokuwa hapa, hebu kumbuka lile neno la Musa akiambiwa na Mungu kwamba nitakasie watu wangu, siku tatu nitakuwa hapo. Ni neno likusaidie wakati wote unapokuwa na kifungo kama mapepo yanaohalali kwenye jambo fulani. Hebu jitakase mbele za Mungu. Amen. Ili irahisishe mwalimu na Mungu wanapopita mbele yako, kuwe na urahisi wa kitu cha kufanyika. Watu wote ambao wamemwendea Yesu walikuwa na maandalio ya moyo kwamba sawa sawa na imani yako pokea. Haleluya. Niwashukuru sana. Mimi naitwa Moses Jingu. Haleluya.
Aliyeko nje anaitwa Vumilia Samson, na aliyebaki zamu kule Radio Kicheko kwa ajili ya leo ni siku yetu pia ya kukutana na watu kwa ajili ya maombezi, anaitwa Martha Machao. Hiyo ndio timu ya maombi ya Radio Kicheko. Mungu awabariki sana. Asante sana. Lakini niwaombe mkae mkao wa mwezi wa 12. Huwa tunakuwa na Grace pale ni nyumbani, tunakuwa na mkesha, tunakuwa na semina inaanza mpaka inaingia mkesha mwaka mpya tunavuka. Wewe tega sikio tu, tega sikio lako kabisa, tunatangaza ni tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi. Lakini ujiandae vizuri kabisa, yani ni wakati tena wa kukamata anga vizuri. Amen. Unaonaje ukakesha pale, ukapata kwanza semina nzuri kama hii, afu baadaye ukalala ukaamka, tukiwa na mtumishi pale tunasukuma, hakuna pepo linainuka. Yaani ikitoa kichwa hivi tu analo mkongoto hapo hapo. Bwana asifiwe. Hatujaumbiwa roho ya uoga, si unaelewa? Ukiogopa ogopa utaonewa sana. Ila tunahitaji kuwa jasiri sana kwa Mungu. Amen. Hallelujah.
Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya Amen. Basi baada ya kusema maneno hayo, wewe ambaye una naona Mwalimu Grace anataka kuongea, lakini wakati namkaribisha, wewe ambaye unahitaji redio ziko pale nje, ni shilingi 5,000 tu. Unaweza ukamnunulia na mtu mwingine kama zawadi, na ni sadaka yako kwa Mungu, na Mungu atakubariki. Karibu.
Haleluya. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyo
Peleka mwanao
yeye afe
afe azichukue dhambi zetu,
chukue dhambi kuyatambua ni vigumu.
kuyatambua ni vigumu mno.
Nikikumbuka
Nikikumbuka kama wewe Mungu
oh,
ulivyompeleka mwanao
afe
afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
kuyatambua no roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
wewe
ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie
mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Tuombe. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, utujalie na utupe tena katika neema yako ya damu ya Yesu. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, masikio yetu ya ndani yapewe neema ya kusikia neno lako ambalo umeliachilia mahali hapa kwa ajili ya uponyaji wa maisha yetu na wale tunaowaombea. Ukajifunue kwa namna ambavyo hatujawahi kukuona. Tunatamani kukuona, tunatamani nguvu zako zituhudumie, tunatamani uponyaji kutoka kwako, tunatamani neema ya kufuna Roho Mtakatifu katika Utatu Mtakatifu, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu upo katikati yetu katika neno lako na uzima na ushindi katika jina lipitalo majina yote. Nami ninaachilia moto wa damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, pande zote za Tanzania, pande zote za mji huu, katika ardhi na anga, mahali ambapo adui ameweka majeshi yake ya vita ili kukwenda kinyume kabisa na mkutano huu. Huo moto wako uende ukawake na kuteketeza hicho kikao na ajenda walizokuwa wamepanga na mipango waliokuwa nayo na njia walizokuwa nazo katika ulimwengu wa roho. Nami ninaachilia moto wako uteketezao uende ukateketeze na kuharibu kila mpango, kila nia, kila kikao katika ulimwengu wa roho, na wapiga upofu na kuwatangazia kushindwa katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Niwe na matangazo machache kabla ya neno. Tangazo la kwanza, kwa wale ambao wanahitaji kuonana na mwalimu, basi wataonana na kiongozi. Kiongozi yeye ataandika jina na namba ya simu. Amen. Ngoja niongee kidogo na mwingi. Baba. Haleluya. Nilikuwa naongea na mtumishi mawazo mawili matatu. Semina namaliza Jumapili, Jumatatu sitaondoka. Sikiliza kwanza, ili wale ambao watakuwa wameandika majina yao kwa ajili ya kuonana na mwalimu, basi niwahudumie Jumatatu. Amen. Usipokee majina mengi sana, maana nitafanyaje sasa? Ila neema ya Mungu ipo. Na hiyo Jumatatu njoo hapa bila haraka. Bila haraka. Mungu ametupa neema kidogo kwenye hiyo eneo. Njoo bila haraka. Kuna mapepo mengine ni makorofi, hayatokagi haraka. Kwa hiyo unakuja bila haraka mpaka zamu yako itakapofika. Amen. Na tutaendelea kuwaombea bila kukata tamaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tangazo la pili, pale nje kuna meza ya CD. Nimeweka CD chache, sijui kama flash zilibebwa. Okay. Nimeweka CD chache, hasa hasa nisisitize CD, no flash na CD pia ziko namba 1 na namba 2 kwa habari ya toba ya ardhi. Kuna ufunuo mpya Mungu alinipa wakati nafundisha Serengeti. Naomba utumie hiyo kupita kwenye kuombea ardhi ya ukoo. Bado ninang'ang'ana sana na ardhi ya ukoo. Amen. Atakayechukua CD ni sawa, namba 1 na namba 2, atakayechukua flash ni sawa. Kuna CD ya madhabahu nimefundisha Korogwe juzi. Kuna kitu cha madhabahu nimekiongea hapa kwa muda mfupi sana. Ninaomba upate upana wake. Nachotamani upate maarifa. Amen. Upate maarifa namna ya kwa kiwango kingine. Bwana ajifunue kwako kwa kiwango Kingine. Amen. Somo la mauti nilifundisha Serengeti, no Kahama. Kule ndani kuna vitu vingi ambavyo siwezi kuviongea hapa kwa sababu ya muda. Hapa nimekwenda na malango zaidi, kule sikwenda na malango. Nilichambua mauti kwa kona nyingi ambavyo inaweza kukusaidia kujua kama mauti tayari iko kwako au kwa mtu mwingine aliye karibu na wewe, namna ya kujua na kuitambua kibibilia ili uweze kuomba. Ninachotamani watu waombe. Amen. Na Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa anaitwa mauti. Pigo la mwisho kabisa la shetani kwenye maisha yetu ni kuua. Kwa ni lazima tung'ang'ane kiasi cha kwamba maisha yetu yanaishi kwa neema na majira ya Bwana, sio kwa yeye. Kwa ni lazima tung'ang'ane sana kuomba. Amina. Na kesho nitatoa CD ya kwanza ya semina hii yenye vipindi vinne kwenye eneo moja. Kwa wale ambao wangapi wanapenda mfumo wa CD, nione mikono kidogo. Amna. Flash sawa. Basi tutaleta flash, lakini flash ujue ni 15,000. CD ni 4,000. Ila wale mnaochukua kwenye CD muhakikishe mnahamishia kwenye flash kwa haraka, kwa sababu hiki ni chakula cha njiani. Hiki ni chakula cha njiani. Kuna siku sijui kama nilimwambia mama, kuna daktari mmoja aliamua kuweka kicheko, waliweka mafundisho ya mauti na uharibifu. Huyo daktari huwa anasikiliza mwenyewe na kiredio, akaona hawa wagonjwa ninavyowaona watanifia, na walikuwa ICU. Akaamua kuhamishia huko, sijui ni speaker, sijui ni nini. Wale wagonjwa kule ndani walikuwa katika hali ngumu ya koma kabisa. Unajua maombi yalipoanza waliinuka. Waliinuka. Wakaja Dar es Salaam wakiwa watano, wakaja wakatoa sadaka ya shukrani. Akasema mama, kicheko iliwekwa tukiwa ICU. Tulipoanza kwenye mauti tukasema natoka, mtu akainuka na mwingine akasema yeye na mwenzangu na mimi natoka. Watano mauti ikaondoka kwao. Mama mmoja alikuwa na mtoto mdogo, hali yake ilikuwa mbaya mno. Akasikia anasema hivi, usipoomba utamzika. Akashtuka, akabandika mkono. Wakati naomba akaanza kuomba. Anasema ghafla uhai wa mtoto wangu ukarudi ndani yake. Mnanielewa? Wengine walikuwa wanasikiliza wakiwa nje kwa sababu wagonjwa wao hawajiwezi, wako ndani. Dada mmoja akasema mama yangu alikuwa kwenye hali ngumu mno kiasi cha kwamba hatuna namna kwamba ataishi tena. Yule dada ya mama yake anasema nikiwa napambana nje, kufika saa 11 nikamwona daktari anatoka na mama yangu anatembea. Kwa hiyo na najua waliweka ile ya Serengeti. Ya Serengeti nilipanua kidogo, sikuongea habari ya malango. Amen. Naomba mchukue mafundisho, ni msaada kwako. Adui wa mwisho atakayebatilishwa anaitwa mauti, kwa sababu ni adui, na sisi tunamshughulikia kama adui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo tunalotembea nalo, Mungu anasubiri maombi yako akutoe katika malango ya mauti. Mungu anasubiri maombi yako akutoe katika malango ya mauti. Kwa maombi nitakayoyaongoza kesho, nitaombea wagonjwa. Nitaombea wagonjwa. Wagonjwa wakifika kesho, naomba wajae upande huu tu hapa. Amen. Hapa wakae wagonjwa niweze kuona wagonjwa. Na Yesu atamgusa kila mgonjwa. Mimi sio mponyaji, ila namwamini Yesu anaponya. Amen. Kama watu wanafunguka tu kwenye redio, si zaidi live live hapa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasubiri maombi yako, maombi ya kwako aweze katika malango ya mauti. Maana nyepesi ya malango. Malango ni eneo.
linalotumika kwa kuingia na kutoka. Eneo moja lina uwezo wa kuwa na milango mingi. Daka sana hayo maneno yangu. Eneo moja lina uwezo wa kuwa na milango mingi. Mtu mmoja ana uwezo wa kuwa na mashambulizi ya malango mengi. Maana nyingine niliyokupa nimekuambia malango huwekwa na hujengwa. Malango ya mauti yanaweza yakawekwa kwenye utumbo mpana. Ufalme wa giza ukawa unapita na kuingia kwenye utumbo mpana, na lengo lao ni kuua ule utumbo. Na wakiingia ili waweze kuua ule utumbo, wanaweza wakaja na maagizo, kaozesha ule utumbo, ghafla wanasema ana kensa ya utumbo, au choo kikafunga. Amen. Au choo kimefunga, utumbo umejifunga, hawezi tena kupata choo kwa njia ya kawaida, inabidi madaktari watoboe hapa. Inategemea maagizo waliokuja nayo. Mlango wa mauti unaweza ukawekwa kwenye jino na mtu akafa. Kwa hiyo malango huwekwa kwa ujenzi. Kama yanawekwa kwa ujenzi, tuna mamlaka ya kubomoa na kuyatoa. Amen. Amen waombaji. Na tumetembea kwenye hayo maombi karibia siku mbili mfululizo. Tuna imani kuna mahali tumesogea. Amina. Kwa hiyo Mungu anasubiri maombi yako. Kitabu cha Ezra. Ezra sura ile ya 10 mstari wa 4. Kuomba ni lazima. Ni lazima. Biblia inasema tusome, inuka maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Inuka, shughuli hii inakuhusu, semina hii inakuhusu, maombi haya yanakuhusu, somo hili linakuhusu. Amen. Inuka kimaombi. Na hapa kundi kubwa tumefunga. Tafuta muda mzuri wa kukaa na Mungu kuomba. Soma neno kwa bidii. Omba kwa kusoma mistari ya Biblia uliopewa. Mara nyingi omba kwa kusoma kile ulichoandika. Omba jioni, omba saa 10 usiku, omba mchana, weka chakula pembeni, weka chai ya asubuhi pembeni. Sukuma maombi, ombea maisha yako, ombea vita iliyoko kwenye malango ya familia mpaka wanainuka katika jina la Yesu. Ameni waombaji. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 28. Ayubu sura ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Tusome. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anajua mahali pake. Weka pause kidogo. Jana tumeombeana macho ya rohoni na masikio ya ndani. Mimi na imani watu hapa mmeenda kuona. Amen. Mmeanza kuona, si ndio? Neema hiyo hiyo muulize Mungu swali, njia ziko wapi? Malango yako wapi? Jana nimekwambia mlango wa mauti unaweza. Kuna familia moja kila kitu kilikuwa kinakufa kwao. Zilikufa. Friji zikafa, microwave zikafa. Mama anashangaa vyombo jikoni vinavunjika tu, akabaki na maplastiki. Yaani kulikuwa kuna uharibifu mwingi na mauti ya kutosha kwenye uchumi wao na maisha yao. Mtoto wake akaniambia, mtumishi, hata pasi imedogo, hata pasi. Kwa sasa hivi kananiambia nahangaika kunyosha nguo za shule. Pasi ikafa, wakinunua mpya inakufa tena. Friji ikafa, TV ikafa, redio ikafa. Hakuna walichokuwa wanaongea. Maisha yao yakawa magumu, maana walianza kuuza vitu. Uchumi ukawa mgumu. Sasa tulipowafundisha kuomba, wakaenda nyumbani. Yule mtoto akasema, teacher amesema hakuna kulala. Kumbe mauti inasikia, afu akawa anasema kumbe mmo humu. Kumbe mmo humu. Wakaanza kuachilia damu ya Yesu palipo na malango ya mauti. Mtoto akawa anaongezea, mwalimu kasema iliko damu ya Yesu na Yesu yupo.
Walichosikia ni ile taa ya sebleni kama hii hapa, ikapasuka kwa nguvu, alafu ikadondoka chini. Akasema, mama, umeona? Kumbe mauti ilikuwa humu, mauti ilikuwa humu. Sasa utajuaje kama imekaa hapo? Yule mtoto akasema, mauti ikiondoka uzima una, mauti ikiondoka uzima unafanyaje? Unaingia. Sasa akaambia mama, sikiliza, mauti ikiondoka uzima unaingia, maana yake hizi pasi ni nzima. Wazazi wanaelezwa na mtoto wa darasa la 3, mwalimu amesema tuwe na imani, mauti ikiondoka uzima unaingia. Kwa hiyo uzima umeshaingia. Mama sikiliza, naenda kuwasha TV. Mtoto akaenda akawasha TV ikawaka. Hey, akaambia nawasha friji ikawaka. Akaleta pasi ikawaka. Sikwambii hadithi. Kwa nini? Ni pepo la mauti lilikuwa limekaa mle ndani. Hivi mnajua kwamba Yesu akiingia mahali ana uwezo wa kufanya kuliko yote tuyaombayo au tunayoyawaza, si ndio? Imani yako tu. Mtoto aliwasha, wazazi wakasema mwalimu maajabu. Kwa nilipo hapa kushuhudia, wakashuhudia kitu ambacho yani kama vile usiamini, lakini inabidi uamini. Pasi zikawaka, microwave zikawaka. Kwa mauti ikiondoka uzima unaingia. Waebrania sura ile ya pili. Waebrania sura ya pili mstari wa 14 na wa 15. Na tunapokuwa tunaomba kwa imani, hakikisha imani yako ikiingia maji muujiza unachelewa. Sio tunamaliza handarabasara lepeko handarabakua manda, mauti inayeyuka, malango yanabomoka, yanapasuka, yanavunjika, mahali pao panaondolewa, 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 panaondolewa. Hiyo inakimbia, inaondoka, inakimbia, inaondoka, haitakukamata. Shughulika nayo, mwambie leo ni leo, umenitesa yatosha, upigwa wewe na watu wako na kazi zako na uchawi wako na uganga wako na ushirikina wako na chochote unachojivunia. Piga, piga, piga! Bwana yupo kutusaidia jioni ya leo, hata kuacha wewe. Mwambie Yesu, niko haya malango kuyapiga, kuyakemea na uwezo wake na mamlaka yake na chochote. Piga! Karapako sakarapa, ndiyo Bwana yupinda vita pale mbinguni. Tekekekeke, Bwana wa kabila la Yuda anararua waliokalia viti, waliosaidizi, wanaokuroga wewe, wanakutesa usiku na mchana, unalia na kuomboleza. Mwambie wewe, wewe popote ulipo,
Kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio. Makao yao yanaharibiwa ndani yako. Kila mahali waliweka makao yao. Mauti kisha ingia inatafuta mahali pa kukaa. Wanaweza wakakaa popote. Panabomolewa, panabomolewa, panabomolewa. Tunawaondolea mahali pa kukaa, tunawaondolea mahali pa kujificha, ili kukutesa, ili kukuua, ili kukuonea katika ulimwengu wa roho. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Ndiyo Bwana, ndiyo. Msaidieni yule mama pale, weka mikono, kemea hilo pepo, kemea hilo pepo, kemea, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Kaa kidogo nikupe mstari mwingine alafu tuombe. Staili ya leo kumbe ni ya kuomba tu sasa hapa. Kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya pili. Kigusa popote na sisi tunapandia hapo hapo. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14. Biblia inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili. Tusome wote. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye ana nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Amen. Leo nataka tushughulike na yeye. Hapo kuna aliyeandikwa yeye amharibu yeye. Huyu andika hivyo hivyo tu, amharibu yeye. Kwenye mabano hapa ni watendakazi wanaotenda kazi na shetani. Tumesema mauti haisimami peke yake, inasimama na wachawi, inasimama na waganga na washirikina, inasimama na wale wanaokutesa. Kumbuka tulikotoka. Amen. Amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Shetani anaziweka ndani yao, ndio wanaanza kushughulika na maisha yetu. Nikupe mwandishi wa Biblia inaitwa Habari Njema, Kiswahili cha kisasa. Biblia inasema hivi: basi kama vile watoto hao waitwao ni watu wenye mwili na damu, yeye mwenyewe akama kama wao na kushiriki ubinadamu wao. Alifanya hivyo ili kwa njia ya kifo chake, kwa njia ya kifo chake mnaoandika, kwa njia ya kifo chake amuangamize Ibilisi ambaye ana mamlaka juu ya kifo. Kwa njia ya kifo chake amuangamize Ibilisi ambaye ana mamlaka juu ya kifo. Alikuwa muuaji tangu mwanzo, na tuko hapa kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilipofanyika ndivyo mauti ilivyopata uhalali kuingia ndani yetu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi wa Biblia inaitwa Neno. Takusomea huu mstari wa hapa mwisho. Ili kwa kifo chake apate kumwangamiza huyo mwenye nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo anaharibiwa kwa kutumia nini? Anaharibiwa kwa kutumia nini? Hakikisha unashika hili neno kwamba leo anaharibiwa. Anaharibiwa leo. Mauti na watu wake. Amen. Mauti na watu wake. Anaharibiwa. Yaani ukifika neno la kuharibu, aharibiwe kuanzia kichwani mpaka kwenye mguu wake na kila kitu alicho nacho. Maana hata yeye anaweza akatuma mauti ikaja ikaharibu figo za mtu na kuziua. Kwa na sisi tunapoharibu tunaharibu kwa kusema. Amen. Anaharibiwa kwa kutumia nini? Anaharibiwa kwa kutumia damu na mwili wa Kristo na mauti ya Yesu. Kuna ufalme wa giza, kuna lugha hawaipendi. Hawapendi tutamke mauti ya Kristo, kuharibu mauti zao. Tunapotamka mauti ya Yesu katika ulimwengu wa roho, tunatamka tukio lote lililofanyika msalabani. Shetani hapendi sana hilo tukio kwa sababu lilimfanyia kitu cha maana. Kwa ni lugha pana sana katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Mauti ya Yesu ina nguvu. Ni moja ya silaha ya vita katika ulimwengu wa roho, mauti ya Kristo. Shetani ukimpambanisha nayo anapata shida mno. Hapa tutaona ikiwa inaharibiwa kwenye maisha yetu na magonjwa yanaharibiwa tu, mauti lazima ipigwe. Sema lazima ipigwe.
Lazima iharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa mwili wa Kristo na mauti ya Yesu. Simama. Nimekupa vitu vitatu: mauti ya Yesu, mwili wa Yesu, damu ya Yesu. Aharibiwe yeye aliyekabidhiwa mauti kwa ajili ya kutuangamiza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, yeyote alikuwa anawindwa kuuawa, lazima nyuma yake kulikuwa na watu. Yusufu walisimama ndugu zake kumuua. Wakati Yesu anazaliwa, nyoka alionekana. Akiwa anaendelea na mama yake, Herode akainuka na watu wake. Anaanza kazi, Yuda akainuka akiwa mmoja wa wanafunzi. Yaani kila mauti imesimama na mtu. Wakati wa kina Esther tunamuona Hamani na kundi lake na waliolipa fedha. Halo, unanielewa sawa sawa? Tunatafuta aharibiwe yeye aliye na nguvu za mauti, anaitwa Ibilisi Shetani, pamoja na watu wake. Subiri kidogo, emkaa kidogo, nipe kitabu cha Matendo. Matendo 23 kuanzia mstari wa 12. Tusome. Ongeza sauti. Kuliko pambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Pia na hivyo walipata zaidi ya watu 40. Zaidi ya watu wamejifunga kwa kiapo, hawali hawanywi mpaka wamemuua Paulo. Adui yako ana uwezo wa kufunga mfungo kavu na hata fungua mpaka umezika. Hata fungua mpaka umezika. Kuna familia moja nilienda kwao, wakaniambia mama yetu anaumwa. Nikamwambia yuko wapi? Wakaniambia yuko ndani. Baadaye wakasema basi tutaomba na baba, mama ni wakubeba, ni wakuhudumia kila kitu. Nikamwambia okay. Akatoka baba mzazi. Baba mzazi mwenyewe kapigika vizuri, anatembea hivi, yani simuelewi, yani simuelewi. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Baada ya muda wakaniletea mama yao. Nilipomwona mama yao, ndani mwangu nilijua huyu ni msukule. Hafanyi chochote, hasikii chochote. Nikawaambia chanzo chake kilikuwa ni nini? Wakasema chanzo kilianzia hapa. Ghafla baba alianza kumuongelea ndugu yake wa kuzaliwa ambaye amekuwa akiwatesa sana watoto wa ile familia. Sababu ni nini? Wamesoma mpaka PhD. Eti wamesoma kuliko watoto wangu. Alianza kuwasumbua hivyo. Kwa hiyo siku ya siku baba akang'ang'ana kwenda kwa yule ndugu. Hao watoto wake wakamsindikiza, maana wanajua kuomba. Wakafunga kwa maombi. Baba walipofika wakakaribishwa chakula, wakasema sisi tuko kwenye maombi, tumepatana huko kanisani. Basi yule ndugu yao akawaangalia, akawaacha. Baba yao akazungushwa, yule dada yake akamzungusha maeneo ya nyumbani kwake, akamzungusha, akamzungusha, akamaliza akampa chakula. Baba aliporudi nyumbani, mifupa yote ya mwili ikatetemeka, masikio yakaziba. Sasa lile agano alikuwa la baba yao, lilikuwa la hawa watoto waliomsindikiza baba yao, ila pepo likaingia pengine. Mnanielewa? Yule baba aliposikia yalimpata baba yake, maana vita yake ni wifi yake tu, ndio vita yake. Akaja siku moja kwao, ghafla amevaa nguo nyeusi, kilemba cheusi, gauni jeusi, miwani mieusi, amevaa na viatu vyeusi. Akaja akavivulia mlangoni, akazunguka nyumba yao kwa laundi za kutosha. Alipomaliza ndio akaingia ndani. Alivyoondoka wifi, mama yao akawa msukule. Nami namshukuru Mungu, nilifanya maombi ya imani, sikuona matokeo, lakini nikawaambia wale watoto hivi, nikiondoka Mama ataongea, mama atatembea. Ni kweli, naondoka hivi huku nyuma. Siku moja dada anamlisha. Mama hajaongea muda mrefu sana, miaka. Mama analishwa, akamwambiaje yule binti anayemlisha, mwanangu nakupenda, kidogo akimbie. Sikiliza, alikuja amevaa nguo nyeusi. Alivyoondoka mama yao akawa msukule. Sikiliza, ataharibiwa yeye. Hao watu wamesema hawali hawanywi mpaka wamemuua Paulo. Watu wameshapiana mpaka ndoa yake ife, mpaka mume wako afe, mpaka kampuni ife, mpaka elimu ya watoto ife, mpaka figo zake zife. Tumesema lazima aharibiwe, lazima aharibiwe tu. Mnanielewa sawa sawa? Mnanielewa sawa sawa? Aharibiwe kabisa leo leo. Tusimame. Sema, kwa damu ya Yesu natumia mamlaka niliyopewa, nasimama kwenye nafasi yangu katika ulimwengu wa roho wa shetani, mauti, wachawi, waganga, washirikina na watu wanaonichukia, waliopanga mipango ya kuniua mimi na wale wa nyumbani kwangu. Nasimama kwenye nafasi yangu katika ulimwengu, kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Jioni ya leo, sasa hivi, leo leo, imeandikwa, aharibiwe yeye aliye na nguvu ya mauti, anaitwa shetani, na wachawi wake na waganga wake, washirikina wake, kwenye malango ya familia, kwenye mtaa naotoka, maeneo ya biashara, maeneo ya kazini, popote walipo, natumia damu ya Yesu, mwili wa Yesu, mauti ya Yesu, na waharibu leo, na waharibu leo, na waharibu leo, leo leo. Endelea, endelea, endelea. Oria mashendere boshata ripakoshenda rimayanda rabashaya rabobobobosekete. Tumia mauti ya Yesu, tumia mwili wa Yesu, tumia kifo cha Yesu, tumia damu ya Yesu. Kamata, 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 mwambie nakuharibu leo, sasa hivi ninakuharibu. Endelea. Aharibiwe yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, anaitwa Ibilisi Shetani. Aharibiwe pale pale aliko, kule aliko katika ulimwengu wa roho. Waharibiwe wachawi, wasikie katika ulimwengu wa roho. Tunatumia mauti ya Yesu, kifo cha Yesu, damu ya Yesu, mwili wa Yesu. Tunaharibu mauti na wachawi wake, tunaharibu waganga na mauti yao, tunaharibu washirikina na mauti zao, tunawaharibu wanaotutesa na mauti zao, tunawaharibu wanaotuchukia na mauti zao katika ulimwengu wa roho. Na iharibu mauti, aharibiwe yeye. Natumia damu ya Yesu, mwili wa Yesu, natumia mauti ya Kristo, naharibu wachawi, naharibu waganga, naharibu washirikina, naharibu njia zao, naharibu madhabahu zao, naharibu uganga wao, naharibu uchawi wao, naharibu ushirikina wao, naharibu maagano yao, naharibu mapatano yao, naharibu njia zao. Wori ya mashenderebosaya ipashete shandarabose ikikiri manda abanderebebebe shayanda imandori amanda, walio ndani walio nje, tunaowajua tusiowajua, ndani ya malango ya familia, ndani ya ofisi yako, kazini kwako, shuleni kwako, oh, unapoishi, kwenye mtaa wako, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, wanaharibiwa, wapigwe. Mauti ya Yesu inaharibu miili yao, haribu kila kitu chao. Mauti ya Yesu iende ikaharibu kazi zao, ikaharibu mikataba yao, ikaharibu mapatano yao, ikaharibu vikao vyao, ikaharibu uganga wao, ikaharibu mikoba ya uchawi, mikoba ya uganga, mikoba ya ushirikina, oh, mikoba ya watambuzi, ikaharibu vibuyu vya uganga, chupa za uganga, vibuyu vya uganga na madawa yao na vikao vyao na magonjwa
Oh, aharibiwe yeye. Anaharibiwa huyo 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 huyo. Anaharibiwa yeye. Yeye yeye yeye. Yeye aliyetumwa. Mauti iliyotumwa. Mauti inayokufuatilia. Mauti inayokutambua. Mauti inayokujua. Mauti inayokuwinda. Mauti inayoishi ndani yako. Mauti inayoishi nje. Na magonjwa yao yanaharibiwa. Laana zinaharibiwa. Mauti inaharibiwa. Agano lake linaharibiwa. Nguvu yake inaharibiwa. Andaraboshenderebosha, imandarabaka, la mandarabasha, ramandarabosika, imandorobokoriandarabashira, indaramanderebo, rimayandarabaka, rimayenderebosa, rimayandarabashaya, ramanderebokorienda, oriandaraboshenderebosha. Mauti ya Yesu ni silaha ya vita. Iende ikaharibu macho ya wachawi, ikaharibu miguu yao, ikaharibu viungo vya miili yao, mapafu ya wachawi, waganga washirikina yaharibiwe. Mbona wewe wamesha kuharibia, na wewe waharibiwe leo. Haribu, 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 haribu macho yao, haribu masikio yao, haribu figo zao, haribu mioyo yao, haribu malango yao, haribu makao yao, haribu uganga wao, haribu madhabahu yao, haribu uwezo wao, haribu kazi zao, haribu ngome zao, haribu majoka yao, haribu miungu yao. Mauti unaharibiwa. Endelea. Mauti inaharibiwa. Mauti unaharibiwa. Mauti unaharibiwa jioni ya leo. Mauti unaharibiwa jioni ya leo. Mauti unaharibiwa jioni ya leo. Bado, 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 bado. Iharibiwe leo, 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 leo. Mauti ina watu wanaokuchukia, wanaokuwazia mabaya tu. Biblia inasema adui zako wanakutaja kwa maneno mabaya ya kwamba utakufa lini. Mauti ya Yesu ikusaidie kuharibu kabisa agano la mauti katika ulimwengu wa roho, vifungo vya mauti, kazi walizopewa, roho ya mauaji. Mauti inaharibiwa, hiyo inaharibiwa, ndio inaharibiwa, inaharibiwa, inaharibiwa kwa mauti ya Yesu, inaharibiwa kwa damu ya Yesu, inaharibiwa kwa kifo cha Yesu, inaharibiwa, inaharibiwa, inaharibiwa. Omba kama vile utaomba tena. Iharibiwe mauti ya kansa, mauti ya kisukari, mauti ya magonjwa ya mifupa. Iharibiwe mauti katika ulimwengu wa roho. Kifo cha Yesu kinaharibu hiyo kansa, hilo pepo, hilo jini, huyo mganga, hilo joka, hicho kifungo, huo msiba, hilo kaburi katika ulimwengu wa roho. Mauti inaharibiwa. Omba, omba, omba. Ropoko.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Iharibiwe mauti, haribu hiyo mauti, haribu hiyo mauti, haribu hiyo mauti, iharibiwe. Tunayo silaha ya mauti ya Kristo, kwa kufa kwake Yesu, kwa kufa kwake Yesu, kwa kufa kwake Yesu, kwa kufa kwake Yesu. Tamka hilo neno, mauti imeharibiwa ya shetani, mauti imeharibiwa ya shetani kwa kufa kwa Yesu, kifo cha Yesu, mauti ya Yesu, jina la Yesu, neno la Yesu, damu ya Yesu. Tamka kwa bidii, iharibiwe mauti ya shetani, iharibiwe mauti ya mganga, ya mchawi, ya mshirikina. Haribu hiyo mauti, haribu hiyo mauti, haribu hiyo mauti, haribu hiyo mauti. Pitisha mauti ya Yesu, itembeze hiyo mauti, ipeleke hiyo mauti mahali popote unaposumbuliwa. Peleka mauti ya Yesu kwenye hiyo figo, kwenye presha, kwenye hiyo miguu, kwenye huo moyo. Mauti ya Yesu, mauti ya Yesu, mauti ya Yesu iende ikaharibu mauti zote kwenye ukoo wako, kwenye familia, kwenye lile shamba, kwenye kampuni, shuleni kwa watoto, kwenye ujenzi. Hiyo mauti ya shetani na waganga wake na wachawi wake na washirikina wake, wataabishaji, walogaji, wapandisha pepo, rapako. Mauti ya Yesu, mauti ya Yesu, mauti ya Yesu inapita, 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 inaharibu na kuua, inaharibu na kuua, inaharibu na kuua. Aharibiwe huyo, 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 huyo aliyekalia mauti. Oh, rapako, amekaa kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye mtaa, kwenye nyumba yako, ndani ya nyumba, nje ya nyumba, mwambie wewe uharibiwe kwa mauti ya Kristo, kwa mauti ya Kristo, kwa mauti ya Kristo. Anaharibiwa, anaharibiwa mwenye nguvu ya mauti, huyo shetani na watu wake na uchawi wake na uganga wake na ushirikina wake, anaharibiwa. Oh, rapa, wanaharibiwa leo, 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 wanaharibiwa hao, hao wanaharibiwa na vitu vyao, uganga wao unaharibiwa, matunguli yao yanaharibiwa, vibuyu vinaharibiwa, nyaraka zinaharibiwa, vitabu vyao walivyoandika majina vinaharibiwa. Mauti ya Kristo inapita, inapita, inaharibu kazi zao, uwezo wao, utawala wao, mavazi yao, ishara zao, alama zao, vitendea kazi vyao vinaharibiwa, vinaharibiwa kwa mauti ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neno la Bwana. Oh, hiyo mauti inaharibu mauti ya Yesu kwa kufa kwake. Leo hii tunakombolewa, tunakombolewa, tunakombolewa kwa kufa kwa Yesu. Kifo cha Yesu kinatukomboa leo, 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 leo. Watu wanatolewa ndani ya mauti, maana imeharibiwa. Wanachomoka, wanachomoka. Mauti ya Yesu inawatoa, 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 inawatoa. Anachomolewa huyo mtoto, huyo kijana, hiyo figo, huyo moyo, presha, bandama, tumbo, mgongo, chomoka, chomoka, chomoka kwa damu ya mwana-kondoo vinatolewa. Mauti ya Yesu inatukomboa, inatutoa, inatufungua na kutuweka huru. Iambie mauti ya Yesu, ita mauti ya Yesu kwa kifo cha Yesu leo, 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 popote ipite, iharibu kila mauti za huyo shetani na watu wake, watendakazi wake na vyote wanavyojivunia leo vinaharibiwa, leo vinaharibiwa, leo vinaharibiwa, leo vinaharibiwa, leo vinaharibiwa. Rapo rapa pa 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 ropopo rapapa rapa rekekeke. Oh yes.
Omba, omba, omba. Mauti ya Kristo imeingia hapo. Oh, kama kuna ugonjwa ndani yako, huo ugonjwa unaharibiwa kwa sababu ya mauti ya Kristo na damu yake Yesu na mwili wake Yesu. Mauti inapigwa, wachawi wanapigwa, waganga wanapigwa, huo ugonjwa unaondoka, huo ugonjwa unaondoka ndani yako, hiyo laana inaondoka, hicho kifungo kinaondoka, wanaharibiwa leo. Tangaza, tangaza ya kwamba mauti umeharibiwa. Anza kutangaza, iambie mauti umeharibiwa. Tangaza, tangaza. Achilia tangazo katika ulimwengu wa roho. Mauti ya uchawi imeharibiwa kwa mauti ya Yesu. Tangaza. Mauti umeharibiwa. Mauti ya kansa imeharibiwa. Mauti ya magonjwa kwa majina yake imeharibiwa.
Oh, mauti na vikao vyake imeharibiwa leo, imeharibiwa na kuharibika. Wachawi wameharibiwa, waganga wameharibiwa, washirikina wameharibiwa, wasoma falaki wameharibiwa. Mauti ya Yesu ni silaha ya vita katika ulimwengu wa roho, imeenda kuharibu kila mauti iliyopangwa, mauti iliyotumwa, mauti inayokufuatilia, mauti iliyokuwa imekukamata, mauti iliyokuwa inaishi ndani yako, inaishi nje yako. Mauti umeharibiwa jioni ya leo. Umeharibiwa mauti. Mauti umeharibiwa na umeharibika, na watenda kazi wako wameharibiwa, na mbinu zao na vikao vyao na mikakati yao na vifungo vyao na misiba yao na majeneza yao katika ulimwengu wa roho. Mauti umeharibika, hauna nguvu. Mauti, mauti iliyotumwa kukuua, kuchukua roho yako, kuharibu maisha yako. Mauti umeharibiwa, mauti umeharibiwa, mauti umeharibiwa. Hata kufa huyo kijana, hata kufa huyo mama, bali ataishi. Sikilize tena, tutazungumza tena kwa habari ya mauti ya Yesu na damu yake na mwili wake, viende vikapambane na hiyo mauti. Amen. Hii maana yake iko hivi: popote mauti ilikuwa imeandaliwa na msiba wake, mnanielewa sawa sawa? Mauti ya Yesu ikienda pale, ile mauti na ule msiba hautafanikiwa kwako. Amen. Sema kuanzia sasa, mauti ya Yesu naipeleka iende ikapambane uso kwa uso na mauti ya shetani iliyokuwa imeandaliwa inasubiri uhai wa maisha yangu katika ulimwengu wa roho. Mauti ya Yesu, pambana na mauti ya shetani, pambana na mauti ya mganga, pambana na mauti ya ushirikina, pambana, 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 pambana. Ongeza sauti ya kuomba. Ndiyo, ndiyo, mauti ya Yesu imeenda palipokuwa na mauti imeandaliwa kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Wale walioitwa kuombea familia, kuombea huduma, kuombea kanisa, kuombea nchi, shetani amewachukia. Aliandaa mauti wafe kabla ya wakati ambao Bwana alikuwa amekusudia. Mauti ya Yesu imeenda pale pale. Niambie, pambana, pambana. Bado, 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 bado. Mauti ya Yesu, pambana. Pambana na hiyo mauti ya shetani. Pambana na hiyo mauti ya uganga. Pambana na hiyo mauti iliyoandaliwa na ufalme wa giza kwenye malango ya kuzimu katika ulimwengu wa roho. Pambana, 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 pambana kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, mauti inapigwa kwenye biashara, maisha yako, cheo chako, kazi yako. Mauti inaharibiwa kwa mauti ya Yesu na damu ya Yesu na mwili wa Yesu katika ulimwengu wa roho, kwa nguvu ya damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Amen. Kaa kidogo.
Kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 11. Hatutanyamaza, hatutanyamaza mpaka furaha yetu imerejea. Luka sura ya 11 mstari wa 21 na wa 22. Nilikwambia tangu mwanzo tutaomba sana. Amen. Tusome. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kunyang'anya mateka yake. Turudi mstari wa 21. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Shetani naye ana tabia ya kulinda, naye anaitwa ni mwenye nguvu. Hata Biblia imesema anazo nguvu, lakini Biblia inasema mstari wa 22, lakini mwenye nguvu kuliko yeye, Yesu Kristo pamoja na mimi, lakini mwenye nguvu kuliko yeye atakapomuendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea, akizitumia, na kumnyang'anya mateka yake. Amen. Kwa hiyo mimi na wewe ndio tuna nguvu kuliko wao. Hata Biblia inasema aliyeko ndani yetu ana nguvu kuliko wao. Kwa tutawaendea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ghafla kutokea hapa hapa tutaanza kupelekwa kwenye maeneo mbali mbali katika ulimwengu wa roho. Na tutaingia, yani tukisema tunaingia kwao, utajikuta huko ndani ya nyumba ya mganga. Utajikuta huko ndani ya nyumba zao, wewe na Yesu na malaika wa vita. Biblia inasema kabla hatujaanza kumnyang'anya silaha, tumshinde kwanza. Amen. Tunamtamkia tumekuja kukushinda wewe kwa kila kitu ulicho nacho. Amen. Lugha nyingine tunamuondolea ushindi. Tunamuondolea ushindi. Kuna siku nilikuwa naangalia chaneli moja ya TB Joshua. Pepo limelipuka ndani ya mtu. Linajisema mimi ni roho ya mauti, nilituma kumuua. Sasa TB Joshua analiuliza, kwa nini hujamuua? Akasema si yeye amekataa kufa. Sasa kwa nini hujaondoka? Sijampata mtu wa kuniambia ondoka. Kwa hiyo nimekaa tu, niliambiwa kaa. Umesikia hizo lugha? Kwa hiyo kazi ikawa nyepesi, haya toka. Nikamwachia. Liliamua kukaa kwa sababu amekataa kufa, liendelee kumtesa kule ndani. Lisipopata agizo ondoka, aliondoki. Maana lilishaambiwa nenda, na limechinjiwa mbuzi au ng'ombe, haliondoki. Atukuzwe Yesu. Tangu tumeanza Jumapili mpaka leo kimeshaeleweka katika ulimwengu wa roho. Mimi nataka tuwaendee kwanza tukiwa na silaha zote za vita. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waefeso, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Zaidi ya yote mfanyeje? Mtapokea ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu shetani. Alafu Biblia inasema twaeni silaha zote za vita. Kuna silaha za kubeba, kutwaa ni kubeba, na Biblia inaturuhusu kuzipeleka zote. Nataka tuwaingizie zote, yani tunapoingia hapo tunawaendea.
Tukiwa na silaha zote mikononi mwetu. Amen. Ngoja tukumbushane silaha tulizo nazo. Anza kusema. Wewe una silaha gani? Damu ya Yesu. Nyingine? Mauti ya Yesu. Nyingine? Nyingine? Sema upanga. Upanga wa Bwana upo. Amen. Biblia inaongea habari ya neno la Mungu ni kama nyundo. Tuna nyundo. Ina nguvu, ikidondokea mahali inavunja vipande vipande. Kwa hiyo leo taarifa zitakuwa nzuri tu, wewe subiri kidogo. Wakati Joshua anapigana vita, kuna wakati Mungu alifungua mbingu, yakateremka mawe makubwa. Lakini kuna wakati Biblia inasema Yesu tuliye naye ni jiwe kuu la pembeni, na yeyote litakayemdondokea. Si tuna silaha nyingi sana. Kuna siku nilikuwa na mkutano Kawe, akaleta mganga wa kienyeji vitu vyake, ameamua kuacha uganga. Huyu binti alileta vya mama yake mzazi. Sasa silaha nilizoona, niliona mkuki, niliona nyundo. Nauliza hii kazi yake ni, hii kazi yake ni kugonga. Watu wanagonga kwenye madhabahu, wanagongeka kule waliko. Niliona sindano, niliona makufuli, niliona minyororo. Kitu gani kingine tuliona? Upinde. Alikuwa na vitu vingi, alikuwa na masilaha ya kumtosha. Yaani haijalishi, kuna eneo tutafika hapa, tunatakiwa kumnyang'anya silaha zote anazozitegemea. Sisi kwanza tumuendee na za kwetu, tumpe saizi yake ya kumtosha. Si tuko pamoja maskari wenzangu? Sema mimi ni afande. Tusimame. Hatuwezi kunyamaza. Vifo vya mfululizo nyumbani kila siku. Si tumeokoa kupokea misiba tu, hapana. Anazo nguvu sawa. Biblia inasema sisi tuna nguvu kuliko yeye. Sema imeandikwa, mimi nina nguvu kuliko yeye. Shetani na mauti yake, waganga na mauti zao, washirikina na mauti zao, wanaonichukia na mauti zao, wanaonitesa na mauti zao, ninaowajua nisiowajua, walio ndani, walio nje, walio karibu na walio mbali. Saa imefika leo leo ninawaendea nikiwa na silaha zote za vita: damu ya Yesu, mwili wa Yesu, kifo cha Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, lungu la Bwana, jiwe kuu la pembeni, upanga wa Bwana ukatao kuwili, nyundo ya Bwana, moto wa Bwana. Nawaendea kule waliko, nasafiri na damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, naingia kwa wachawi na silaha za vita ninazo, na majeshi ya vita ninayo, na Yesu mwenyewe ni Bwana wa vita ninaye. Saa imefika, naingia ndani ya nyumba zao. Ingia, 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 ingia. Ingia kwanza. Anza kujiona umeingia ndani yao. Tumeingia malango ya waganga kwa nguvu ya damu ya Yesu. Tumeingia malango ya kuzimu kwa nguvu ya damu ya Yesu. Tumeingia malango ya washirikina kwa nguvu ya damu ya Yesu. Walioko kwenye ukoo wa baba, walioko kwenye ukoo wa mama, wanga wote, wachawi wote, washirikina wote waliotutesa na mauti kwenye ukoo, wanaoachilia vifo vilivyoandaliwa na uganga na uchawi na ushirikina, walioko kwenye mtaa, riandaraboshaya, walioko kazini, walioko shuleni, walioko bondeni, walioko porini, walioko msituni, chini ya bahari, juu ya bahari, ndani ya mito, juu ya mito, tumeingia ndani ya nyumba za waganga wote
wa roho, kwenye malango ya familia tunakotoka, kuna waganga ndio, kuna wachawi ndio, wachaga wa Rombo, wachaga wa Machome, wachaga wa Kirema, wachaga wa Vunjo, hapa hapa dikapa, wa Mashai, Rimanda, Rabako, Riendereboshaya, wanaotoka Mamba, wanaotoka Kirua, katika ulimwengu wa roho tumeingia huko. Biblia inasema tunapoingia lazima tuwashinde. Anza kuwashambulia. Mwambie na kushambulia kwa upanga wa Bwana, na kushambulia kwa damu ya Yesu, na kushambulia kwa jina la Yesu, na kushambulia kwa upanga ukatao kuwili, na kushambulia kwa nyundo ya Bwana, na kushambulia kwa jiwe kuu la pembeni. Shambulia, shambulia, shambulia wewe, shambulia bado, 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 shambulia. Tunawashambulia na kuwashinda, tunawashambulia na kuwashinda, tunawashambulia, tunawashambulia, tunawashambulia kwa moto, tunawashambulia kwa nyundo, tunawashambulia kwa upanga, tunawashambulia kwa damu ya Yesu, tunawashambulia kwa jina la Yesu. Shambulia macho yao, shambulia vichwa vyao, shambulia uganga wao, shambulia uchawi wao, shambulia miguu yao, shambulia macho yao, shambulia mikono yao, shambulia mikoba yao, shambulia uganga wao, shambulia uchawi wao, shambulia makaburi yao, shambulia, shambulia. Wewe maanisha unapowapiga, mbona wao wamesha kupoteza namna hii? Tunayo fimbo ya chuma. Ponda, ponda kichwa, ponda macho, ponda mifupa, ponda migongo yao, toboa, toboa macho yao, toboa macho yao, toboa macho yao. Kamata mkuki wa Bwana, silaha yako ya vita. Toboa, toboa, toboa. Inua nyundo ya Bwana, pasua madhabahu, pasua vichwa vyao, pasua miili yao, pasua miili yao, pasua viungu vya uganga, pasua mikoba ya uganga, pasua, pasua, pasua aliye mganga na mauti yake na wasaidizi wake na mapepo anayoyatumia na majini anayoyatumia, nguvu za giza anazozitumia, majoka anayoyatumia, aliyoyatuma kwako. Ponda, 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 ponda. Shambulia kwa moto ulao, shambulia kwa silaha inaitwa moto ulao. Shambulia kwa moto, shambulia kwa moto.
Endelea, endelea. Shambulia kwa moto, shambulia kwa moto. Umeshaingia ndani yao, acha kuzembea, acha kuzembea. Umepewa silaha zote, shambulia huyo. Uone kama unamwona. Kamata, shambulia, kamata, shambulia, kamata, shambulia, kamata, shambulia kwa moto, kwa upanga, kwa nyundo, kwa mwili wa Kristo, kwa mauti ya Kristo. Piga, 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 piga kwa moto wa Bwana. Achilia moto kwenye hayo makao yao, hapo ulipoingia, walipokaa, wanapologea, wanapokutesea, walipotamka jina lako, walipopeleka mauti yako ya kwamba wewe utakufa kwa kansa. Mwambie leo nimekuja, nimekuja nikiwa na silaha za Bwana, silaha za Bwana, na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia kwa upanga, kwa upanga, kwa moto, kwa lungu, kwa nyundo. Ponda wewe, ponda, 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 ponda. Achilia na moto, achilia na moto. Ponda vichwa vyao, ponda miguu yao, ponda mikono yao, ponda figo zao, ponda mioyo yao, ponda viuno vyao, ponda. Toboa macho, toboa matumbo, pasua hivyo vichwa. Oh, shughulika naye huyo huyo leo umemwingilia, usimwache, usimwache. Imeandikwa.
Tunapasua, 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 tunapasua kwa damu ya mwana-kondoo. Shughulika nao hao leo, hao leo, hao leo, usiwaache. Kamata wa kwanza mpaka wa mwisho, mwambie wewe,
Omba, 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 omba.
piga ropokora, roposaka.
Shambulia na kuwashinda. Shambulia na kuwashinda. Biblia inasema tunawashambulia walioitesa ndoa yako, waliotesa watoto wako, waliotesa uchumi wako. Tunawashambulia na kuwashinda, tunawashambulia na kuwashinda leo leo. Wakukatwa wamekatwa, wakupondwa wamepondwa, vya kuteketea vimeteketezwa, vya kuchomwa vimechomwa katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo. Tunawasha moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kwenye hiyo madhabahu, washa moto ndani ya nyumba ya uganga, washa moto ndani ya nyumba ya uchawi, washa moto ndani ya nyumba za miungu, washa moto, washa moto nyumba zote za wachawi, za waganga, washirikina wanaotutesa, walioko kwenye mtaa wako, kwenye nyumba zao, mtaa kwa mtaa. Washa moto wewe, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kwenye nyumba zao, washa moto uchawi wao, matunguli yao, mikoba yao, uganga wao, chupa zao, kamba zao, majoka yao, hirizi zao. Huo moto unawaka leo, huo moto unawaka leo. Hautasaza chochote, hautabakiza chochote. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana umeshuka Kingeleka na mitaa yake na makanisa yake, kwenye nyumba za watu wa Mungu. Wameonewa yatosha, wamechezwa yatosha, wamewakalia inatosha, wamewakaba inatosha, wamewaonea inatosha. Ni moto tu katika ulimwengu wa roho. Amen. Tunaenda eneo linalofuata, kuwanyang'anya silaha. Ndio, kuwanyang'anya silaha walizokuwa wanazitegemea, wanazozitumia kwenye kazi zao. Kumbuka, tukiwanyang'anya silaha hawawezi kupigana vita tena. Na tunawanyang'anya kirahisi kwa sababu tumeshamaliza hatua ya kwanza. Amen. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, saa imefika na wanyang'anya silaha zote wanazozitegemea, wanazozitumia, wanazoziamini, kuloga, kuanga, uchawi, uganga, ushirikina, mapepo, majoka, vibuyu vya uganga, hirizi, viti vya enzi, nguo nyekundu, nguo nyeusi, nguo nyeupe. Leo hii mimi na Yesu na malaika wa vita tunakunyang'anya silaha zote. Haya, mnyang'anye, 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 mwambie achia na kunyang'anya zote, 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 zote. Tunawanyang'anya, tunawanyang'anya, tunawanyang'anya wanaokuroga wote, wanaokutesa, aliye mganga, aliye mchawi, aliye mshirikina, anayewanga usiku, aliyegusa watoto wako, aliyeigusa ndoa yako, aliyekuja kuloga biashara, aliyekuja na mauti, aliyekuja na uganga, aliyekuja na uchawi. Silaha ya uganga tunaiondoa kwake, aliyopewa kwenye ufalme wa giza tunaiondoa. Elimu aliyopewa, madawa aliyopewa, majini aliyopewa, majoka aliyopewa, makaburi aliyopewa, sanda alizopewa, mauti aliyopewa, tunakunyang'anya. Ndio, nguo nyeusi, nguo nyeupe, nguo nyekundu, kiti chako cha enzi tunakunyang'anya. Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia katika ulimwengu wa roho, achia, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Endelea, endelea.
Wanyang'anye zote
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
wanazozitegemea,
Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu.
wanazozitumia
Wanyang'anya hizo silaha wanazojivunia, wanazotegemea kukutesa nazo, kukuvuruga nazo, kukuua wewe. Mwambie leo hii nimeingia, nimeingia kwa uwezo wa Bwana na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya huo upanga. Mwambie leta, nachukua, teka hiyo, teka nyara silaha zao zote, fanya kuziteka. Mwambie na kuteka, na kunyang'anya, na kupokonya, na kupokonya, na kupokonya, na kupokonya huo upanga, hicho kiti, hayo mapanga, tunakunyang'anya marungu yako, hivyo vibuyu, chupa zao, nyang'anya, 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 nyang'anya. Mwambie leta, leta kwa mamlaka, leta, chukua, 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 chukua mavazi yao, silaha zao, chukua, chukua mavazi meupe, mavazi mekundu, za rangi mbalimbali, nyang'anya, chukua, teka nyara viti vyao, teka nyara vibuyu vyao, teka nyara chupa zao, teka nyara, chukua, chukua, nyang'anya, pokonya, pokonya, pokonya. Mwambie wewe, nachukua na kupokonya. Mpokonye, mamlaka unayo, nguvu unayo, pokonya kila alicho nacho, anachojivunia, pokonya, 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 toa. Mwambie nakuondolea, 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 nachukua, ninakuteka, na wewe unatekwa, na vitu vyako vinaondolewa. Nimeingia kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana ninachukua uganga wako, uchawi wako, matunguli yako, mapembe yako, majoka yako, orapako, majini yote unanyang'anywa wewe, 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 wewe. Acha kuzembea, mwambie nakupokonya, nakupokonya, nakupokonya. Yesu yuko, yuko nami, yuko nami, nakupokonya. Una uwezo tena, hautainuka tena, maana unanyang'anywa. Ananyang'anywa huyo, ananyang'anywa huyo, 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 ananyang'anywa, ananyang'anywa huyo, ananyang'anywa, ananyang'anywa. Kila alicho nacho kinanyang'anywa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa mauti ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mwili wa Kristo. Ropopopo panda kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Nisikilize tena. Amen. Sema kwa jina la Yesu, na wafunga wote watendakazi na shetani walioinuliwa kuua maisha yangu, kunitesa mimi, familia yangu, ukoo, uzao, uchumi, ndugu zangu, wazazi wangu, watoto na wajukuu, kwenye malango ya familia ninayotoka kwa baba na kwa mama, leo hii ninawafunga kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekalia kiti cha mauti, kiti cha mateso, mahangaiko, maisha yetu yamekuwa maisha ya kuteswa tu, ya kuonewa tu. Aliyekalia kiti cha mauti, aliyekalia kiti cha mateso, saa yako imefika, ninakufunga kwa jina la Yesu. Wewe na kiti chako ninakuangusha, hautainuka tena. Anguka, anguka, mwambie nakuangusha leo. Leo ninakuangusha leo, leo. Leo ninakuangusha wewe uliyekalia kiti cha mateso, kutesa familia. Umekalia kiti cha mauti, kumtesa mama huyu, kumtesa baba yake, kutesa familia. Umeutesa ukoo, inatosha. Wewe uliyekalia kiti cha mauti, unaharibu kazi yake, unaharibu wateja wake, unaharibu maisha yake. Wewe uliyesema tutaona, maisha yake yamekuwa maisha ya mahangaiko tu, yeye na uzao Wewe uliyekalia kiti cha uganga, wewe uliyekalia kiti cha uchawi, wewe uliyekalia kiti cha miungu ya familia, wewe uliyekalia hicho kiti, saa yako imefika, majira yako yamefika. Leo leo mimi na Yesu na malaika wa vita tunawakamata, tunawafunga, tunawaangusha na viti vyao, tunawaangusha, tunawadondosha, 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 tunawaangusha, tunawaangusha. Tamka neno la kuanguka kwao. Walioko kwenye mtaa, walioko kwenye familia, walioko kazini kwako, walio ndani ya malango yako bila wewe kujua, walio marafiki zako wa karibu bila wewe kujua, kumbe wanakutesa, kumbe ni wanga, kumbe ni warogaji tu, kumbe ni wachawi tu, wanajua habari zote za maisha yako. Wewe uliyekalia kiti cha mauti, wewe na kuangusha kwa jina la Yesu, na kuangusha kwa damu ya Yesu, na kuangusha. Hautainuka tena. Mwambie hautainuka tena. Angusha uwezo aliopewa, angusha kiti alichopewa, angusha kazi alizopewa, angusha mamlaka aliyopewa, angusha kazi alizopewa, angusha utawala aliyopewa, angusha umiliki aliyopewa, angusha eneo alilopewa kwa ajili ya kumiliki na kutenda kazi yake. Angusha ufalme wake, angusha ufalme wake, angusha kazi zao, angusha viti vyao, angusha mamlaka yao, angusha kazi zao, angusha uwezo wao, angusha nguvu zao, angusha viti vyao, angusha kazi zao. Hawatainuka tena, hawatasimama tena kwa damu ya mwanakondoo. Sema kuanzia leo, yale mashimo walioyaandaa, makaburi walioyaandaa, majeneza walioyaandaa, mauti walioandaa, magonjwa walioandaa, misiba walioiandaa, natamka kuanzia leo, watumbukie ndani yake, watumbukie ndani yake. Hawatainuka tena, hawatawanga tena, hawataonekana tena, hawatajulikana tena. Waingize, waingize, waingize ndani ya mashimo yao. Waambie na watumbukiza ndani ya mashimo mlioyaandaa. Shimo la mauti mlioliandalia, kaburi mlioliandaa, jeneza mlioliandaa, msiba mliouandaa. Oh, ingia, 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 ingia ndani ya mauti ile ile, ndani ya ajali ile ile, ndani ya kaburi hilo hilo, ndani ya kansa ile ile, ndani ya shimo lile lile, ndani ya jeneza lile lile. Wazikwe wao, wafe wao, wazikwe wao, wabebwe wao, waondoke wao juu ya uso wa nchi. Endelea, endelea, endelea kuomba
Kwa jina la Yesu. Ropokoshaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Warudishe wao, warudishe wao kwenye hayo mashimo, kwenye hayo makaburi, majeneza na sanda walizoziandaa juu yako. Waambie leo hizo sanda tunawafunga ninyi, hayo mashimo tunawatumbukiza ninyi. Watumbukize wa kwanza mpaka wa mwisho, kikosi kizima. Waambie leo nawatumbukiza, warudishe kwenye hayo mashimo wameandaa. Kama Hamani ndivyo watakavyokuwa. Rudisha, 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 rudisha. Waambie na warudisha nyinyi, na watumbukiza, na wazika, na waweka kwenye hayo mashimo, na walaza, na wafukia, fukia, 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 tumbukiza, fukia, tumbukiza, fukia, tumbukiza, fukia, tumbukiza, fukia. Waambie leo unazikwa wewe, wewe na sanda yako imefungwa, unazikwa wewe na watoto wako na kazi zako na ufalme wako na machoka yako yanatumbukizwa leo na kiti chako kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninatangaza katika ulimwengu wa roho, mene mene tekeli na pelesi.
Shike jirani yako, mtikise kidogo, mwambie imekuwa, imeshakuwa hiyo. Haleluya, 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 haleluya. Yesu, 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 ushindi, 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 ushindi. Haleluya. Ndani yangu nasikia neno linasema imefanyika. Imeshakuwa hiyo. Sema ushindi kwa jina la Yesu. Tuombee sadaka sasa. Tunapoona tumemaliza maombi ya vita kwa ushindi, tayari huko, tayari huko. Kamata sadaka niombe. Ndio. Uwepo wa Mungu uko hapa. Inua sadaka niombe. Baba, nakushukuru. Pokea utukufu na heshima. Umetenda wewe, umefanya wewe. Ni wewe umeomba ndani yetu. Uwezo wako na nguvu zako tumeziona. Mamlaka yako tumeiona katikati yetu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana.
Amen. Amen. Naomba
Asante uliye baba yetu. Asante mtetezi wetu. Asante mpiganaji.
tunatoa matangazo machache. Sawa, sawa, sawa. Mwalimu ananikumbusha morning glory asubuhi, na tunafanya maombi kwa ajili ya ardhi ya familia. Wahudumu na waomba chap chap tafadhali. Kuna watu kule barazani, kuna watu kule juu, na nimeambiwa kuna watu wanaondoka wakiwa hawajatoa sadaka. Ndio maana sijamkaribisha mwinjilisti kwa ajili ya kuachilia baraka. Sadaka ukishaombea na ukampa Mungu alafu ukaondoka nayo sio sawa. Haleluya. Haleluya. Kwa tafadhali naomba chombo kipite, na kule barazani watu wamekaa, na kule juu watu wamekaa. Wakati zoezi hilo likiendelea, naomba nione wahudumu ambao wako kule juu gorofani wanipungie. Wahudumu walioko ambao wanapitisha vyombo vya sadaka, hapana, naomba kule juu waongezeke. Wawili tu hawatoshi. Wawili.